Hapo kuna visomo viwili, kuna ambao huweka dad kama ilivyo kwenye Qur'an, kwenye msahafu, bidhanin kwa dad, na wako wanaweka dha, dhe, dhanin. Qiraa mbili, pana qiraa mbili hapa, ima usome wama huwa ala alghaibi bidhanin kwa dad, au useme wama huwa ala alghaibi bidhanin kwa dhe. Kuna te na dhe, ile dhe ya dhalim, dhalim huyu dhalim ni dhe ile, sio dhalim kwa dadi. Dadi iko kwenye Allah wala dhalin ile. Kwa hiyo ima uweke dad au uweke dha, dhe. Wama huwa, na ukiweka dad ina maana yake, na ukiweka dhe ina maana yake. Dhe dhanin kwa maana muttaham, mwenye kutuhumiwa. Ukiweka dad dhanin maana yake bakhil, bakhil ndio maana dhanin ni bakhil. Wama huwa, na wala hakuwa yeye huyo Muhammadi, ala alghaibi, juu ya yale ya ghaibu. Wama huwa, na wala hakuwa yeye huyo Muhammadi, ala alghaibi, juu ya yale ya ghaibu. Yapi hayo? Alimamu Saadi anasema wama huwa ala ma auhahu Allahu ilayhi bimuttahami, na wala hakuwa yeye ala ma auhahu Allahu ilayhi, juu ya yale aliyofunuliwa na Allah, au juu ya yale aliyoteremshiwa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala wa Qur'ani, bidhanin, hakuwa ni mwenye kutuhumiwa, hatuhumiwi juu ya yale ya ghaibu. Ya ghaibu ni yapi yanayokusudiwa? Qur'ani. Kwa nini imeitwa ghaibu Qur'an? Alimamu Qatada ibn Di'ama As-Sadusi, kama anavyomnukuu alimamu Ibn Kathir, anasema alimamu Qatada, mwanafunzi huyu wa masahaba, mfasiri wa Qur'an, Qatada ibn Di'ama As-Sadusi rahimahullah, anasemaje alimamu Qatada? Anasema kana al-Qur'anu ghaiba, Qur'ani ilikuwa ni ghaibu. Asingelisoma mtume tungelijua, tusingelifahamu. Anateremshiwa aya na Jibril, anazifumbia macho, hatuambii, abaki nazo mwenyewe. Tungejua kwamba kuna watini wa zaituni, tungelijua kwamba kuna inna a'tainaka al-kauthar. Kwa hiyo imeitwa ghaibu Qur'an kwa mantiki hii kwamba ilikuwa ni ghaibu, Allah tabaraka wa taala akaiteremsha juu ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuifanyia ubakhili kwa watu, bal nasharahu, bali alieneza, waballaghahu, akaifikisha, wabadhalahu likulli man arada, alimpa kila aliyeitaka. Na haya ndio aliyosema alimamu Ikrima na alimamu Ibn Zaidi na siye kuwa mmoja katika wanawazuoni. Na kauli hii kwamba Qur'ani imeitwa ghaibu kwa maana hii, ameichagua na ameikhitari hii maana al-Imam Ibn Jarir At-Tabari rahimahullahu ta'ala, kama alivyosema Ibn Kathir. Kwa hiyo imeitwa Qur'ani ghaibu kwa maana hii aliyosema al-Imam Qatada. Wama huwa ala al-ghaibi, na wala hakuwa yeye Muhammadi juu ya kile cha ghaibu ambayo ni Qur'an, bidhaninin, hakuwa ni bakhili, bali alimpa kila mtu. Kwa maana hakuwa ni mwenye kutuhumiwa kwamba ni mbakhili au kutuhumiwa kwamba anazidisha, yazidu wa yankus, kwamba anazidisha au anapunguza, au yaktumu ba'dha, au baadhi ya maneno ya Qur'ani anayaficha. Hakuwa hivyo Muhammad, hakuwa hivyo. Kama angelikuwa anaficha, basi angelificha ile lawama aliyokuwa akilaumiwa na Allah. Msione nyinyi kama analaumiwa. Naam, angelikuwa anaficha, angeficha hayo. Mfano, ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajika. Naona maneno, angekuwa wakuficha angeficha haya. Ewe nabii, kwa nini waharamisha uliohalalishiwa na Mola wako, wataka radhi za wake zako? Naona lawama hiyo, angelificha hili. Afallahu anka, angeficha pia hii aya. Lima adhinta lahum, Allah amekusamehe Muhammad, lakini kwa nini umewapa idhni wale? Angeficha pia hiyo. Ma kana linabiyin an yakuna lahu asra, Anfal 67. Haiwi halali kwa nabii amiliki watumwa, hata yuthkhina fil ardh, mpaka awekwe ardhini. Kumiliki watumwa ile kwako haliwi. Turiduna aradha dunya, mwataka aradhi za kilimwengu na maisha ya kilimwengu na hadhi za kilimwengu. Wallahu yuridu al-akhirah, na Allah anataka akhira. Kama kuna za kuficha, Angelificha hili pia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka taala anamwambia haya maneno, haiwi halali kwa nabii wala haitakikani kwake, haiwi halali wala haitakikani kwake an yakuna lahu asra. Na hapa alikuwa akilaumiwa na Allah juu ya wale mateka wa vita vya Badri, walipowakamata mateka wakawabakisha kwa lengo la wapate kupewa fidia, ila hali rai ya Amiri al-Mu'minin Umar alipokuwa mtume anachukua rai kwa masahaba tuwafanyeje hawa mateka, rai ya Amiri al-Mu'minin Umar ibn Khattab, wauawe, tuwasambaratishe wote au mateka wote, kata kata, chinja chinja. Kwa hiyo Allah tabaraka taala akateremsha hii aya kuungana, yani kumuunga mkono Umar au kuifanya rai ya Umar kwamba ndio ilikuwa rai ya sawa sawa aliyoiridhia Allah Rabbul Alamin. Haitakikani, haiwi kwa nabii pale anapopigana na makafiri wale waliolenga kuizima nuru ya Allah, haitakikani kumbakisha yeyote katika ardhi hii ila yule ambaye kwamba atamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haitakikani kwake afanye haraka kuwateka na kuwabakisha kwa ajili ya kupata fidia, na ni jambo la kilimwengu na ni maslahi ya kilimwengu ambayo hayana tija katika fursa hii. Muda wa kuwa shari zao ni kubwa na wana nguvu, basi haitakikani kuwaacha hawa. Haya ndio yaliyokuja. Kwa hiyo pia Allah akamlaumu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo lau angelikuwa anaficha, angezificha mithili ya aya kama hizi ambazo tumezisoma. Ndio maana akasema al-Imam Saadi, hakuwa ni mwenye kuzidisha wala mwenye kupunguza jinsi alivyoaminiwa, wala mwenye kuficha baadhi yake, bali yeye sallallahu alaihi wasallam aminu ahli samaa, ndiye muaminiwa wa viumbe vya mbinguni, wa ahli al-ard, na ndiye muaminiwa wa viumbe vya ardhini, alladhi balagha risalati rabbih albalagha almubin, aliyefikisha ujumbe aliyetumwa nao kutoka kwa Mola wake, ufikishaji wa wazi. Falam yashuha bishai'in minhu, hakufanya ubakhili kwa lolote, mpaka yale ya kuambia watu wake maneno mazito. Ewe Safia, ya Safiyatu ammata Rasulillah, ewe Safia shangazi yake mtume wa Allah, niombe utakacho katika mali, lakini sina uwezo wa kukufaa kwa chochote mbele ya Allah. Ikomboe nafsi yako mwenyewe Safia. Ewe Abbas amma Rasulillah, ewe Abbas ami yake mtume wa Allah, ikomboe nafsi yako, sitokufaa chochote mbele ya Allah. Ya Fatima binta Muhammadi, anamalizia, ewe Fatima binti wa Muhammad, salini min mali ma shi'ti, niombe katika mali zangu kadri unavyotaka. Baba nataka kadha, baba nataka kadha. La ughni anki min Allah shay'a, lakini mimi sitokuwa na uwezo wa kukufaa kwa chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuficha mpaka haya aliwaambia. Mtu sio kubweteka kwamba mimi baba yangu ni Rasulullah, akabweteka mtu kwamba mimi yule Rasulullah ni mtoto wa kaka yangu yule, mtoto wa ndugu yangu Abdullah yule, mimi ni Abbas, mtoto wa ndugu yangu yule, mimi ni Safia shangazi yake, mimi ndo shangazi wa mtume. Yote haya akawaambia, kafikisha, hakufanya ubakhili kwa lolote. Haya kwamba huyu ni tajiri asimwambie, au huyu ni fakiri akachunga ufakiri wake asimwambie, au huyu ni rais ni kiongozi asimwambie akachunga urais wake, au huyu ndiye anayeongozwa asimwambie, au huyu ni wa kiume asimwambie kwa kuwa ni wa kiume, au huyu ni wa kike asimwambie kwa kuwa ni wa kike, au huyu ni mtu wa mjini asimwambie kwa kuwa ni hadhari, na huyu ni badawi mtu wa mashambani huyu simwambii. Kila alimpa kila mwenye haki haki yake. Na ndio maana Allah akawa amemtuma mtume huyu kwa umma ummiya, usiojua kusoma wala kuandika, jahilatun jahla, umma wa kijinga kabisa. Na hakufa huyu mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka akauacha huu umma uliokuwa katika giza totoro la ujinga, wakawa ni ulama rabbaniyin, wana wazuoni, kina Abu Bakar, kina Umar, kina Uthman, kina Ali, kina Anas, kina Abu Huraira, kina kadha, wakageuka kuwa ni ulama rabbaniyin, wana wazuoni mutafarrisin, wana farasa. Kikomo cha elimu kiko kwao, kikomo cha kujua mambo na kuyatoa katika tija zake za kielimu na mafuhumi, wao wakawa ni maustadhi na ni waalimu. Hawa wameachwa na mtume huyu ambaye hakufanya ubakhili wala hakutuhumiwa kwa lolote baya. Aliyewatoa hawa min adh-dhulumati ila nur, watoa katika giza akawapeleka katika mwangaza na nuru.
Hakuna alim atakayemshinda sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hakuna mcha Mungu atakayemshinda sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna walio bora wakitoa mitume na manabii isipokuwa wanaongoza katika ubora kwanza ni masahaba hawa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama huwa ala alghaibi bidanin, na wala hakuwa yeye Muhammad juu ya ghaibu ambayo ni Qur'ani, bidaninin, hakuwa ni bakhili kwa herufi dhadi. Tukisema kwa herufi dha au dha, wama huwa ala alghaibi bidhanin, na wala hakuwa yeye Muhammad juu ya hii ghaibu ambayo ni Qur'an, bidhanin kwa maana bimuttahamin, hakuwa ni mwenye kutuhumiwa. Allah amemteua, na yeye Allah ndiye anayejua wapi auweke utume wake, ameuweka kwa huyu Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wassalam. Aya ya mwisho 25 katika darasa letu la leo anasema wama huwa biqauli shaytanir rajim. Wama huwa, hapa sasa hurejea kuizungumzia hii Qur'ani. Wama huwa, na wala haikuwa hii Qur'ani, biqauli shaytanir rajim, kuwa ni kauli ya shaytani aliyewekwa mbali na rahma za Allah, si kauli ya shaytani hii kama wanavyodai baadhi ya watu makafiri. Wakisoma, wakisikia Qur'ani yasomwa wanasema hivi visomo vya kishetani, visomo vyao vya majini. Haya sio maneno ya majini wala si maneno ya shetani, ni maneno ya Allahu Rabbul Alamin, Allah Mola wa walimwengu wote. Mashetani wanayaogopa haya maneno, vipi yawe yao? Mtu anaogopa maneno yake? Umeona wapi mtu aogopa maneno yake? Aogopa maneno yake. Haya maneno mashetani wakiyasikia wanaogopa na wanakimbia, wanakimbia. Kama kuna mtu amepandwa na mapepo, ukimsomea Qur'an pepo la kimbia. Sisi tuwatoa watu mapepo kwa idhini ya Allah kwa kusoma maneno yake haya ya Qur'ani. Hata huko mashuleni, kwenye maboarding huko, baadhi ya wakati hasa mabinti, mara nyingi wanakuwa ni mabinti ndio wahanga waathirika. Hata wale wa kinasara, yani binti sio wa Kiislamu, wa kinasara kapandwa na mapepo, aweza akaombeombewa na maombi yao, hayo maombi yao ya wanashindwa. Atafuta ustadhi, anakuja pale anapiga Qur'an, jini anapuruka, anaondoka, shetani anakimbia. Sasa kwa nini kakimbia? Kakimbia maneno yake? Kakimbizwa na maneno ya Allah ambayo ndiyo bora ya maneno. Kwa hiyo unaposikia Qur'ani yasomwa imam msikitini, imam anasalisha, itakidi kwamba hayo ni maneno ya Allah, na ndivyo ilivyo, maneno ya Mola, na yana msaada mkubwa. Huenda pia yanakufukuza mapepo hapo nyumbani kwako yanayokusumbua usiku na mchana. Anasema al-Imam Sa'di katika hii aya 25 ya sura At-Takwir, lamma dhakara jalalata kitabihi wa fadlahu, alipotaja Allah katika sura hii utukufu wa kitabu chake na fadhila zilizopo katika kitabu chake hiki, akataja tena mitume wawili wakarimu ambao hiki kitabu chake kimewafikia watu kupitia mikononi mwao. Mtume wa kwanza ni nani? Jibril. Mtume wa pili? Naam. Nani mtume wa pili? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani imetoka kwenye mikono ya Jibril baada ya kuisikia kutoka kwa Allah, akaja nayo kwa mtume nani? Muhammad. Jibril ni mtume na Muhammad ni mtume alayhi wasallam. Na kwamba hii Qur'ani imepitia kwenye mikono ya mitume wawili, Jibril kisha mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipoyataja hayo katika hii sura na akawasifia mitume hao, kamsifia Jibril dhi quwwatin 'inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Alipowataja hao na kuwasifia, akataja katika aya hii maneno ya kukitetea kitabu chake kwamba hakina maafa wala hakina mapungufu yoyote, kutokamana na maneno ambayo kwamba yatalenga kuitia dosari hii Qur'ani juu ya ukweli wake. Akasema Allah katika kuidafi na kuitetea hii Qur'an, akasema wama huwa biqauli shaytanir rajim, na wala haikuwa ni kauli ya shetani aliyerujumiwa, kwa maana aliyewekwa mbali na rahma, aliyewekwa mbali na Allah. Qur'ani si maneno ya shetani.
Na wala si kauli ya yeyote katika mashetani. Shetani ni wasifu wa kila kilichokuwa kibaya. Jini mbaya aitwa shetani, na mwanadamu mbaya pia ni shetani. Minal jinnati wan nas. Shetani mkubwa yule, yani anafanya matendo ya kishetani. Kwa hiyo si kauli ya shetani, si shetani wa kijini wala si kauli ya shetani wa kibinadamu. Kwa nini Allah ameyasema haya? Kwa sababu Makuraish wapo miongoni mwao walikuwa ni makuhani, wanaletewa habari za mbinguni. Allah tabaraka taala anapotoa maagizo yake kwa malaika na amri zake, malaika wale hushuka wakaja mpaka kwenye mawingu ya mbingu, wanahadithiana jambo walilotumwa, ima kama ni upepo upeleke mahala fulani, mvua au tetemeko sehemu fulani itatokea, au kadha wa kadha wa kadha. Mashetani wa kijini wanapanda wakatega sikio kusikiliza kwa kificho yanayonong'onwa na malaika. Kipindi hicho hakuna ulinzi kwa hekima zake Allah tabaraka wa taala. Alafu yule jini wa kishetani wa kijini anakuja na ile habari moja aliyosikia, anakuja kwa kuhani, waganga wa kienyeji, wapandisha mashetani, anamwingia yule, afu anasema. Mshaona maneno haya? Mganga mnakaa naye dakika kadhaa, mara kapandisha, anazungumza, toa macho, toa kama kamasi kadha, vurugu mechi. Anajiita pale, mimi maalim fulani bin fulani, mimi ndiyo makata wa makatani wa ummi wa subiani, mfano maskani yangu Ngorongoro, chakula changu ni moto. Alafu anasema maneno yake pale, katika atakayosema kuna ambalo la haki amelisikia, analichanganyia maneno ya uongo 100. Alafu linapokuja kutokea yale yaliyosemwa pale mbele ya hadhira ya mganga, wakaisikia watu wanasema, ah, yule mganga uganga nao. Kwa nini? Si akatwambia, si alituambia kwamba kitu fulani hapa kitakuja kutokea kadha wa kadha wa kadha, si alituambia hapa? Si ndio haya imekuwa. Shetani wa kijini kasikiliza, katega sikio la wizi kusikia aliyowapa malaika, yani Allah aliyowapa malaika katika amri zake, wanazizungumza wao kwa wao. Kasikia moja akajaza 100 ya uongo. Kwa katika 100 ya uongo itatokea ya uongo, itatokea na lile moja la kweli. Lile moja la kweli lampa nguvu huyu kwamba hata kama ile ya 100 hayakutokea, muda wa kuwa limetokea moja, watamkubali. Sasa hii Qur'ani haiko hivyo kwamba kaletewa Muhammad na mashetani waliosikia kutoka juu. Si kauli ya mashetani hii waliorujumiwa, kwa kuwa wale sasa hivi wakienda kule wanarujumiwa, kwa maana wanapigwa vimondo kama ilivyokuja kwenye suratul Jinn, kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i, tulikuwa tukikaa tukitega, ukaaji wa kutega sikio kusikiliza siri za yanayozungumzwa. Tulikuwa tukiyafanya hayo kipindi ambacho hakukuwa na ulinzi, kwa hekima zake Allah subhanahu wa ta'ala. Faman yastami' al'ana yajid lahu shihaban rasada, basi yeyote leo hii katika mashetani atakayekwenda kusikiliza ile maneno atakwenda kukumbana na kimondo rasada ambacho kipo katika mirsad, kinamvizia. Kimondo kiko cha subiria shetani apite, avuke tu kwenye anga hiyo, anapigwa na kimondo. Usiku huona baadhi ya wakati kama kijitaa kinakimbia kwa kasi, alafu kinafifia. Mshaona hiyo wakati wa usiku? Ile ni shihab, wanapigwa navyo mashetani. Kwa hiyo hii Qur'ani si kauli ya shetani anayerujumiwa wa kijini au wa kimtu. Tuishilieni katika aya hiyo insha Allah taala, tutakuja kuimalizia hii sura katika darasa linalofuata. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala Atuhifadhi, atulinde, atuongoze na atusamehe madhambi yetu, na atuongoze kuna dini ya sawasawa, na atubakishe katika dini hii ya Kiislamu, na atufishe tukiwa ni Waislamu wa sawa. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi.